Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye Jehova, hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova. Oh, hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova.
Yako wa kutukuzwa na kuinuliwa Jehova. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Gusa watoto wako Jehova. Mungu, wewe ukatutembelee jioni ya leo, ukatuguse jioni ya leo, ukatufinyange jioni ya leo, ukatutengeneze sawa sawa na vile upendavyo. Baba, fungua akili zetu, yes, tupate kuelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho wako Mtakatifu akafungue mioyo yetu iwe tayari kupokea lile neno ambalo unaenda kusema nasi. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua. Tunasema asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye umemimina mahali hapa. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Baba, gusa watu wako. Kaokoe Bwana, kaponye, kafungue wale ambao umewakusudia, waliokata tamaa Jehova, kaachilie tumaini. Waliokata tamaa Jehova, kaachilie tumaini. Waliovunjika mioyo yao Jehova, kagange mioyo yao jioni ya leo. Yes Lord, yes Lord, yes. Nguvu zako Jehova zikatamalaki Bwana. Tunakushukuru, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuinua. Maana peke yako unastahili. Wewe ni Mungu mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Peke yako unastahili kupokea utukufu wote. Yes.
Kwa sauti ya upole mbembeleze Bwana, mbembeleze tena kwa sauti ya upole kupokea. Mwambie tena Bwana, huu ni utukufu wako peke yako. Kupokea Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Basi tunamshukuru sana Mungu kwa neema yake na rehema zake nyingi ambazo amemimina na kuachilia kwenye maisha yetu. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Mungu yuko tayari kutuhudumia, na nina uhakika ya kwamba kile ambacho amekikusudia kwa ajili yetu siku ya leo tutaenda kupokea. Nikukaribishe wewe ambaye uko mahali hapa ukumbini, lakini nimkaribishe yule ambaye anafuatilia ibada hii online kwa njia ya Facebook. Endelea kuwa pamoja nasi kwa sababu Mungu ataenda kukuhudumia kwa namna ya kipekee sana. Tunalibariki jina la Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi toka ile siku ya kwanza. Tumeuona uwepo wake na ameendelea kutuhudumia. Angalia faida kadhaa hapo, lakini baadaye tukapiga hatua tukasema Mungu anapoweka ndoto ndani ya mtu, mara nyingi ndoto hiyo huwa ni kubwa sana kiasi kwamba huyo mtu peke yake hawezi kabisa kuitimiza. Na tukasema moja kwa moja kuna wakati ambao utahitaji kushirikisha watu ndoto yako. Utawashirikisha wazazi wako, utawashirikisha ndugu zako, utawashirikisha marafiki zako, na pengine walimu wako, wale ambao wameoa na kuolewa, utamshirikisha mwenza wako kwa habari ya ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na tukasema unaposhirikisha watu ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, utakutana na makundi makubwa ya matatu ya watu. Na tukaangalia hayo makundi kwa undani zaidi. Tukasema kundi la kwanza ni kundi tunaita ni dream killers, watu ambao wanaua ndoto ambazo Mungu ameweka ndani ya watu. Ni watu ambao watakukatisha tamaa, ni watu ambao watakupa kila sababu ya kwa nini wewe hauwezi kuifikia ama hauwezi kuishi hiyo ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini tukaangalia kundi la pili ni grupu la watu ambao tunawaita ni dream internalizers. Dream internalizers. Tukasema hawa ni wale watu ambao unapowashirikisha ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, wao wanaiweka tu ile moyoni, hawakukatishi tamaa wakati mwingine na wala hawakutii moyo. Lakini utawaeleza, watakusikiliza vizuri sana, lakini wakishamaliza, inawezekana wasikwambie chochote, inawezekana wasikutie moyo wala wasikukatishe tamaa. Lakini cha msingi ni kwamba watu hawa huwa wanakusikiliza kwa umakini, alafu ile ndoto wanaiweka mioyoni mwao. Lakini tukaangalia pia kundi la tatu, tukasema ni wale ambao tunawaita dream helpers. Ni watu ambao wanakusaidia kuweza kuitimiza ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Tunawaita dream helpers. Hawa ni wasaidizi wa ndoto, wanakuja kukusaidia kuweza kutimiza ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini pia tukaangalia, tukaenda mbele zaidi, tukaangalia kwa habari ya maandalizi ambayo unatakiwa kufanya. Tukaangalia maeneo makubwa matano ambayo unatakiwa kujiandaa ili uweze kuifikia ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Tukaangalia maeneo matano, tukaangalia eneo la kiroho, tukasema ni lazima uhakikishe unapoendelea na safari yako ya kuifukuzia ama kutaka kuishi ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, ni lazima ujiandae kiroho. Na tukasema hapa manake unawekeza katika kujenga mahusiano yako na Mungu, kuhakikisha imani yako inakuwa kila siku na ufahamu wako juu ya Mungu unaongezeka. Tukaangalia eneo la pili, tukasema ni eneo la kiakili, mentally. You have to prepare yourself mentally, kiakili. Na tukasema hapa inahusisha sana sana kuilisha akili yako chakula, na chakula cha akili ni maarifa. Kama ambavyo mwili unahitaji ule ugali, ule wali, ule pilau, ndivyo hivyo ambavyo akili yako inahitaji kula maarifa. Unahitaji kujaza akili yako maarifa, na mwisho wa siku itabadilika, itabadilisha namna unavyofikiri, itabadilisha namna ambavyo unatazama, na itakusaidia sana kuweza kuwa na msingi wa maarifa ambao utakusaidia kufikia ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini eneo la tatu tukasema ni eneo lile la kijamii ama social, na tukasema hapo unajenga social capital, unajenga mtaji wa watu, unajenga mahusiano na watu, kwa sababu utahitaji watu waweze kukusaidia kufikia ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini jambo la nne tukazungumzia kwa habari ya kujiandaa physically, kimwili. Tukasema ili uweze kuifukuzia na kuishi hiyo ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, ni lazima pia mwili wako uwe na afya njema. Kuna watu ambao wanatamani kufanya mambo makubwa, lakini kwa sababu ya magonjwa ambayo yameikumba miili yao wanashindwa kufukuzia hizo ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yao. Kwa hiyo ni lazima tuijali miili yetu, na tukasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni lazima tuijali miili yetu kama tunavyojali majengo ya kanisa, tunatakiwa tuijali miili yetu zaidi, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Anasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni lazima tuijali miili yetu, tuitunze miili yetu. Lakini eneo la mwisho tukazungumzia eneo lile la kihisia ama emotional. Ni lazima pia kihisia uweze kujiandaa kufikia ama kuishi ile ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Na nikakwambia kwamba kuwa na hisia ni kitu cha kawaida na Mungu ametuumba hivyo. Kuwa na hasira wakati fulani unapokosewa, kuhuzunika ni vitu vya kawaida, lakini usiruhusu hizo hasira, usiruhusu hiyo huzuni, usiruhusu hiyo furaha, chochote, aina yote ya hisia ambayo utakuwa nayo, usiruhusu ikavuruga safari yako ya kuiishi hiyo ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na nikakueleza kwamba kuna watu ambao wamevuruga, wameharibu mahusiano ambayo yangeweza kuwasaidia kufika kule ambako wanatakiwa kufika, kwa sababu hawakuweza kutawala hisia zao. Kwa tunapozungumzia kujiandaa kihisia, tunazungumzia kuweza kuzitambua hisia zako na kuzitawala ili hizo hisia zisije zikavuruga safari yako ya kufikia ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na nikakutolea mfano, nikwambia kwa mfano Rais Samia angekuwa ni mtu ambaye bado hajadevelop ule uwezo wa kutawala hisia zake, angekuwa pengine ni mtu anayelia kila siku, na angekuwa ni mtu pengine ambaye angekuwa anakamata watu kila siku, kwa sababu ukienda huko mitandaoni anatukanwa, ukienda huko mitandaoni anasemwa vibaya, vyovyote vile ambavyo anasemwa, bado anahitaji kuendelea kusimama imara kwa ajili ya kusimamia ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunakuwa katika eneo la kihisia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni baadhi ya maeneo ambayo tuliangalia, na siku ya leo natamani tusogee zaidi, na siku ya leo tutakuwa tunazungumzia mambo unayotakiwa kuyajua na kuyafanya ili utimize ndoto yako. Mambo unayotakiwa kuyajua na kuyafanya ili uweze kutimiza ndoto yako, ama uweze kuishi ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mambo unayotakiwa kuyafanya, kuyajua na kuyafanya ili utimize ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo Tulisoma ile kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Nitarudia ule mstari wa 5, nitarudia na ule mstari wa 9. Lakini tulisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Lakini sasa nitasoma ule mstari wa 5 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Anawaambia ndugu zake, maandiko yanasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake. Hatua ama jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulijua ili uweze kutimiza na kuishi ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, jambo la kwanza kabisa ni lazima uijue, ni lazima uijue ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lazima uijue ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Yusufu aliweza kuijua ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yake na alikuwa na uwezo wa kuambia watu wengine. Kumbuka tu hili, huwezi kuishi ndoto ambayo hauijui. Huwezi kuishi ndoto ambayo hauko nayo. Kwa ni lazima ujue kwanza ndoto ulionayo. Ni lazima kwanza ujue ni kitu gani Mungu ameweka ndani yako. Ni lazima kwanza ujue ni wapi Mungu anataka kukupeleka. Ni lazima ujue Mungu anataka kukufikisha wapi kwanza, ndipo mambo mengine yafuate. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ukitaka kuishi ndoto ambayo ukitaka kuishi ndoto yako, ni lazima uijue vizuri hiyo ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mungu anataka uwe nani? Mungu anataka ufanye nini? Mungu anataka uwe wapi? Ni vitu vya msingi, kwa sababu ukisha ijua hiyo ndoto yako, kuna mambo mengi sana ambayo itakusaidia. Mengine tuliyazungumza siku ya jana. Tukasema unapojua ndoto yako, unapoijua ndoto yako, maana tayari unapata direction, unapata uelekeo. Unajua wewe unaelekea wapi. Kwa hiyo huwezi kuanza safari ambayo hujui unaenda wapi. Si ndio jamani? Huwezi ukasema unapanda gari hapa alafu hujui unaenda wapi. Maana wanakupeleka kokote kule. Lakini lazima hatua ya kwanza kabisa uijue vizuri ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na wakati mwingine Mungu anatufunulia baadhi ya vitu taratibu. Anaweza akakuonyesha hii picha mpaka mahali fulani, alafu kisha fika pale anakufunulia zaidi huko mbele. Kwa sababu kuna wakati mwingine Mungu akikuonyesha kile kitu chote, akikupa ile picha yote, wakati mwingine tunaweza tukaanza kuogopa. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine ataanza kukuonyesha vile vitu taratibu. Ataanza kukuonyesha vile vitu taratibu, lakini wakati mwingine anaweza akakuonyesha picha nzima ya kile ambacho amekikusudia ndani yako. Lakini cha msingi, kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi sana, ili uweze kutimiza ndoto yako, ni lazima uijue vizuri ndoto yako. Na ndio maana wanataka kutuuliza toka tukiwa wadogo, wanakuuliza wewe una ndoto ya kuwa nani? Una ndoto ya kufanya nini? Unataka kuwa mtu wa namna gani? Kwa sababu wanajua ukishaweza kulijibu hilo swali, ukishaweza kulijibu hilo swali, mambo mengine sasa ndio yanafuata. Si ndio jamani? Lazima ujue. Je, wewe unatakiwa kuwa engineer? Unatakiwa kuwa kiongozi, unatakiwa kuwa mchungaji, unatakiwa kuwa mwalimu, unatakiwa kuwa nani? Lazima ujue kwanza ndoto yako. Na ndio maana tukasema kama bado haujaijua ndoto yako, ni kiu yetu na ni shauku yetu, tutaenda kuomba pamoja Mungu akusaidie, akuonyeshe, akufunulie hiyo ndoto, kwa sababu ni lazima ndani yako iko ndoto. Hakuna mtu ambaye Mungu amemleta duniani kwa hasara. Kila mmoja wetu kuna kitu, kuna ndoto ambayo Mungu anaiweka ndani yetu. Nilisoma kile kitabu cha Isaya. Mungu anasema yeye ni Mungu anayeutangaza mwisho tangia nani? Tangia mwanzo. Maana anajua maisha yako ya baadaye yatakuwaje. Anajua mimi Stanislaus baada ya miaka 10 nitakuwa wapi. Kwa hiyo Mungu ataanza kunionyesha hiyo miaka 10 anataka niwe wapi. Bwana Yesu asifiwe. Leo usiku wa leo kuna ndoto niliota. Alafu nikawa namwambia, nikawa namshirikisha mke wangu, nikamwambia nimeota kitu fulani. Of course ni maeneo inahusu maeneo yangu ambao waga nafanya kazi. Tukashangaa asubuhi huyo mtu ananipigia, alafu anazungumzia kitu kile kile ambacho nilikuwa nimekiota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atakuonyesha. Mungu anasema hata alifanya jambo kabla hajafanya nini jamani? Hajawaonyesha. Lazima Yaani Mungu anataka kukupeleka mahali, lazima ataanza kukuonyesha mapema. Mungu huwa hafanyi vitu kwa emergency. Yaani hakunaga dharura kwa Mungu. Sisi ndo tuna dharura, ila Mungu hanaga dharura. Kwa sababu anajua ni wapi anatupeleka. Kwa hiyo lazima ndani yetu ataweka hiyo kitu, atatuonyesha. Kwa kitu cha msingi hapa sisi, kama ndoto tayari unayo ndani yako, hicho ni kitu cha msingi sana. Ijue ndoto yako, iandike kabisa. Iandike kabisa. Andika kabisa, Mungu amenionyesha nitakuwa daktari. Mungu amenionyesha kabisa nitakuwa waziri mkuu kwenye hili taifa. Mungu amenionyesha nitakuwa mhubiri wa kimataifa. Andika kabisa hiyo ndoto. Ni sehemu ya kuijua ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo kama bado pengine wewe unayenisikiliza bado hujatambua, bado hujajua, wakikuuliza una ndoto ya kuwa nani, hauna majibu. Na wakati mwingine kuna wakati tuko wadogo tulikuwa na ndoto fulani, lakini tunafika mahali hapo katikati maisha yanatupiga, zile ndoto tunazitupilia pembeni. Wakati mwingine unakuja kuuliza, hivi wewe ndio ulikuwa unasema unataka kuwa nani? Unasema nadhani ushasahau. Kwa nini? Kwa sababu pengine kuna vitu umepitia hapo katikati vikakusahaulisha. Na nisikilize mtu wa Mungu, kama kuna kitu Mungu anakuonyesha kwa habari ya maisha yako ya baadaye, usikiache tu kaka nacho kichwani, kakiandike kabisa. Chukua daftari, chukua notebook, chukua diary, sijui, andika. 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 Kuna vitu mimi niliandika nikiwa mwaka wa kwanza chuoni. Mungu amevitimiza vingi sana. Amevitimiza vingi sana. Mimi nimeenda chuoni nilikuwa bado sijaokoka. Lakini kati ya vitu nilivyoandika nikiwa mwaka wa kwanza kabisa, nilimwambia Mungu, ninaomba nitakapokuwa hapa chuoni unitumie kuhubiri Injili. Unitumie kuwafikia watu. Na kweli Mungu alifanya hicho. Toka nikiwa mwaka wa pili nimekuwa nikihubiri kwenye mikutano ya Injili. Tulikuwa tunaenda huko kipindi tuko chuoni, tunaenda mikoa tofauti tofauti tunahubiri Injili. Lakini nimekuwa nikihudumia sehemu tofauti tofauti. Ni kitu ambacho nilikiandika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima kile ambacho Mungu anakuonyesha kiandike. Mungu anamwambia Habakuki. Ukisoma kile kitabu cha Habakuki. Ukisoma kile kitabu cha Habakuki sura ya pili ile, anasema njozi hii. Kitabu cha Habakuki. Ile Habakuki sura ya pili. Ile mstari wa pili. Habakuki sura ya pili mstari wa pili anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi hii ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa tatu, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana akajibu akasema, iandike njozi hii ukaifanye wazi. Mungu alikuwa na uwezo wa kusema, mimi wakati huo ukifika nitampeleka Roho Mtakatifu atawakumbusha. Anasema iandike. Kwa hiyo kama kuna kitu Mungu amekuonyesha, wewe kiandike. Kiandike, kiandike. Alafu ukienda kwenye maombi unamkumbusha Mungu. Unamwambia Mungu ulinionyesha hichi. Mungu ulinionyesha hichi. Lakini tayari umekiandika. Tafiti zinaonyesha watu ambao wanakuwa na malengo lakini wanayaacha tu kichwani, hawayaandiki, asilimia kubwa hawayatimizi. Lakini watu ambao hata malengo yao tu wanakaa wanayaandika ni watu ambao mara nyingi wanatimiza vile vitu ambavyo wanaviandika. Usiniambie, unajua wanakuuliza mtumishi una ndoto, iko wapi? Iko wapi? Umeandika popote? Hakuna. Hapana. Una malengo? Nina malengo gani? Nataka kufanya hiki na hiki na hiki. Umeandika wapi? Hakuna. Watu ambao hawaandiki malengo, watu ambao hawaandiki zile ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yao, wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kuweza kuzitimiza. Kwa hiyo Mungu akiweka kitu ndani yako, make sure unakiandika. Make sure unakiandika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, lazima utoke kwenye comfort zone. Lazima utoke kwenye comfort zone. Lazima ukubali kutoka kwenye comfort zone. Unapozungumzia comfort zone, ni sehemu ambayo mtu ameizoea. Ni sehemu ambayo mtu ameizoea. Si unasikia wale watu wanakuambia mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimefanya nini hapa, ninapajua vizuri, au niambii chochote. Yaani hata akifumba macho ana uwezo wa kutembea hapa mpaka Mandela. Yaani anapajua, yaani ameshapazoea. Sasa Mungu anapoweka ndoto ndani yako, kati ya vitu ambavyo atavihitaji kutoka kwako, atakutaka utoke kwenye mazoea, atakutaka utoke kwenye maisha yale ya mazoea, atakutaka utoke kwenye mazingira yale ya mazoea, alafu uanze kufanya vitu kwa tofauti. Tunaelewana wapendwa? Mungu alipomwita Ibrahim, ile ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia toka. Toka katika jamaa yako. Ile kitabu cha anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Toka wewe katika nchi yako. Nchi yake ni sehemu aliyoizoea. Nyumba ya baba yako ni mahali hapo amezaliwa, amekuwa, wamezoeana na ndugu zake, amepazoea. Mungu anamwambia toka hapo. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho nimeweka ndani yako, ukiendelea kukaa hapo mahali ulipozoea, mazingira uliyoyazoea, hautaweza kukifanya hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anakuambia toka hapo, unasema unajua Bwana, hawa marafiki ndio yani hawa ndio kindakindaki, yani tumezaliwa tumekuwa pamoja. Na Mungu anakuambia badilisha marafiki, kwa sababu hawa wataua ndoto niliyoweka ndani yako. Wewe unakomalia unasema hawa ndio tuliozaliwa nao na kukua nao. Mungu anakuambia hebu ondoka hapo. Ondoka hapo kwenu, nenda mahali fulani. Wewe unakomaa unasema sasa Mungu, kwa mimi nitaishije? Maandiko yanasema Ibrahim aliondoka kutoka kule nchini kwao na alikuwa akielekea huko ambako Mungu anamuonyesha, asijue aendako, lakini alimwamini Mungu aliyemuonyesha kile kitu ndani yake. Asijue aendako, lakini imani aliyokuwa nayo ndani yake juu ya Mungu aliyemwekea ile ndoto ndani yake ndio iliyokuwa inamsukuma aweze kutoka. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Legson Kayira. Watu wengi sana nadhani hawamfahamu Legson Kayira. Huyo jamaa alikuwa ni mtu wa Malawi. Alikuwa ni mtu wa Malawi. Katika ile miaka ya 1960 na around 64, 63, huyu jamaa akiwa na umri wa miaka around 16, kwa sababu hata miaka yake of course walikuwa wanakadiria, walikuwa hawajui hata jamaa alikuwa hajui hata amezaliwa lini. Lakini Legson Kayira akiwa na umri wa miaka 10 na around 16 hapo, anasema alikuwa na ndoto ya kuja kuwa moja kati ya viongozi wakubwa. Of course yeye alikuwa anataka kuja kuwa rais wa ile nchi. Alikuwa anataka kuja kuwa kiongozi mkubwa katika ile nchi. Legson Kayira yuko Malawi hapo. Alipata bahati of course akiwa mdogo alisoma kwenye zile shule za wamishonari. Lakini baada ya hapo alikuwa haelewi inakuwaje. Akapata kitabu kimoja cha mtu mmoja alikuwa anaishi kule Marekani. Anaitwa Booker Washington. Akasoma pia na kitabu kingine kuhusiana na rais wa 16 wa Marekani alikuwa anaitwa Abraham Lincoln. Yule jamaa akasema, wow, mimi ninataka kuwa huyu kiongozi. Na ili niwe huyo kiongozi ninahitaji kupata elimu. Hiyo elimu nitaipata wapi? Hiyo elimu nitaipata Amerika. Sasa jamaa yuko Malawi, mama yake mwenyewe alikuwa anaishi naye, wazazi wake alikuwa anaishi nao ni maskini. Hawana hata hiyo nauli tu ya kumpa ya kutoka Malawi hapo kufika kule Amerika haipo. Kwa hiyo ilipofika siku aliyotaka kuondoka, akamwambia mama yake, akamwambia mama, nataka kwenda Amerika. Mama akamuuliza unaenda lini? Maana mama mwenyewe kwanza hakufahamu Amerika. Mama yake akamwambia unaenda lini? Akamwambia naondoka kesho. Lengo ni kwamba asimpe nafasi mama yake kuanza kuuliza uliza, jamani, hivi Amerika ndo wapi? Kwa sababu akijua kuliko mbali atamkataza. Kwa mama yake alichokifanya kesho yake, akamchemshia jamaa mahindi kidogo, akamfungashia, akampa na maji kidogo. I think sio alimkia na karanga sio na nini. Jamaa akaanza kupiga mguu. Lengo lake jamaa alikuwa anataka atembee kutoka Malawi mpaka Misri, Cairo. Akifika Cairo ndo atafute meli inayoenda Amerika. Lengo aje awe nani jamani? Kiongozi mkubwa Malawi. Ndio ndoto yake. Elimu anajua ataipata wapi? Ataipata Amerika. Jamaa akaanza kutembea. Yeye plani zake alikuwa anadhani ndani ya mwaka mmoja atakuwa amefika Cairo. Akashangaa anamaliza mwaka mmoja na miezi kama 6 ndo kafika Kampala, Uganda. Anatembea jamaa kwa mguu. Anaambiwa kuna wakati alikuwa anaugua. Angekuwa mwingine angesema basi hii kitu ngoja niache. Anaugua lakini atatulia hapo. Akifika sasa, kwa sababu aliishiwa, vile vitu viliisha baada ya siku 3 tu.
Mahindi hayo sijui nini alivyokuwa amefungasha vilisha baada ya siku 3. Kwa hiyo akaanza kutengeneza utaratibu, akitembea mpaka kijiji fulani, akifika kwenye kile kijiji anafanya kazi pale, anatafuta vikazi, anafanya hivyo vikazi, akishafanya vikazi vile anapata kihela kidogo, anaweka mfukoni, ananunua chakula, ananunua nini, anaenda songa mbele. Sehemu nyingine alikuwa anafika anafanya kazi ili apate sehemu ya kulala. Akifanya kazi wanampa sehemu ya kulala, analala, kesho yake anaamka, anaendelea kusonga mbele mpaka akafika Kampala. Amefika Kampala akaanza kutafuta vikazi vya kufanya pale. Akawa anatafuta vikazi vya kufanya, lakini siku moja akawa ameenda kwenye maktaba moja ya pale Kampala. Akawa anasoma soma, kusoma soma, akakuta kuna kitabu limoja ambalo lilikuwa linaonyesha vyuo vilivyopo kule Amerika. Akaona chuo kimoja kinaitwa Skagit College. Akakipenda, akasema hichi ndio chuo ambacho natamani kwenda kusoma. Kwa hiyo akaanza kutafuta namna gani anaweza kufika kule, anahitaji visa. Anahitaji sijui nini, anahitaji passport. Akaanza kushughulikia hivyo vitu. Akiwa wapi? Uganda. Jamaa hata kiatu alikuwa hana. Sasa kuna watu waliposikia zile habari wakaandika, wakamwandikia barua, wakaipeleka kwenye kile chuo alichokuwa anataka kwenda kusoma kule Amerika. Watu wakasikia kuna jamaa alikuwa ametembea maili karibia 1000 na kitu. Maili 1000 na kitu. Hizo ni kilomita 1000 na mia ngapi huko. Jamaa akatembea kwa mguu. Watu wa Amerika kule waliposikia kuna mtu ametembea huu umbali, lengo lake aje Amerika kusoma. Watu kule wakachanga hela ili huyu jamaa akasome. Wakachanga hela, wakatuma, wakamsaidia kwenye nauli. Lakini wakati huo jamaa, hiyo barua imeenda kule, jamaa akaanza kwenda Sudani. Anaenda Sudani kufanya nini? Aende akafanye kazi apate. Ndio mara ya kwanza anasema akapata hela ya kununua kiatu chake cha kwanza cha kuingia nacho chuoni. Legson Kayira. Bwana Yesu asifiwe. To cut the story short, huyo jamaa mpaka anakufa alikuwa ni profesa chuo cha Oxford. Unamwambia ahame, hawezi kukuelewa. Lakini ndoto inakulazimu, inakusukuma utoke kwenye vile vitu ambavyo umezoea kuvifanya. Yusufu ilimlazimu atoke. Mungu alimtoa kwenye mazingira yale. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kuna vitu, yani kuna vitu lazima, yani lazima akufanye uwe uncomfortable kidogo. Lazima ndoto ya Mungu inakulazimu utoke kwenye comfort zone. Wakati mwingine utatakiwa kubadilisha kazi na unajiuliza, hivi natoka hapa naenda wapi? Kuna wengine utatakiwa kutoka, utoke Sumbawanga, Mungu atakwambia nenda Mbeya. Nenda wapi? Unajiuliza, hivi natoka hapa sina hata pa kwenda kulala, naenda kuanzaje? Lazima itakusukuma kutoka kwenye comfort zone, haitakuruhusu uendelee kufanya mambo ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, ukitaka kuitimiza ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, mtu wa Mungu, naomba nikwambie kwamba ni lazima ujiandae kuvumilia na kustahimili nyakati ngumu. Lazima ujiandae kuvumilia na kustahimili nyakati ngumu. Nataka niwaambie, hakuna mtu ambaye Mungu amewahi kuweka ndoto kubwa ndani yake alafu akapita tu amerelax chwa akaifikia ile ndoto. Hakuna. Hakuna. Watu wote ambao Mungu huwa anaweka kitu kikubwa ndani yao, lazima kuna majira, lazima kuna vipindi watapitia, vipindi vigumu. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo wengi hatupendi, especially vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi tunataka tu maisha yetu, yani nimetoka chuo sijui tayari mambo yamenyoka, yani papo nina gari yangu, nina nyumba yangu, nimeoa, nina watoto, nina hela. Haturuhusu ule mchakato. Mtu yoyote ambaye Mungu anaweka ndoto kubwa ndani yake ni lazima ajiandae kupita kwenye vipindi vigumu. Lazima ajiandae kuvumilia, kustahimili vipindi vigumu. Jaribu kumfikiria Yusufu. Anauzwa na ndugu zake, anaenda anakaa gerezani, afu baadaye ndo anakuja kuwa waziri mkuu. Fikiria Daudi, toka amepakwa mafuta, jamaa anawindwa kila mahali, akikimbilia huku jamaa yupo, akikimbilia huku jamaa yupo, mpaka anakuja kuwa mfalme.
Fikiria Ibrahim, Mungu anampa ahadi ya kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa. Jamaa anakaa karibia miaka 20 na kitu ndio anakuja kumpata mtoto wa kwanza. Anakuja kupata mtoto wa kwanza. Lazima kuna vipindi utapita vigumu, na hivyo vipindi lengo lake ni kuja kuipima imani. Je, unakiamini kile ambacho Mungu amekuonyesha? Na ndio hapo ambapo watu wengi waga wanaishia njiani. Anasema kama ni hivi. Hey. Sio unaona, kukumbuka wana wa Israeli. Mungu anawaambia na watoa Misri na wapeleka Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini hapa katikati ni lazima wapite jangwani. Lazima wapite jangwani. Kwa nini Mungu anawapitisha jangwani? Anataka kuwaandaa, anataka kuwapima. Je, kwanza wanaamini kile nilichowaambia? Lakini je, wamejenga muscles, wamejenga stamina ya kwenda kuishi kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali? Are they ready? Je, hao watu wako tayari? Lazima awapitishe kwenye hizo nyakati ngumu. Hizo nyakati ngumu zinapima imani yako, lakini zinakutengeneza. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yakobo, ukisoma kile kitabu cha Yakobo anasema hivi. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza ukianzia ule mstari wa pili mpaka wa 4 anasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Yaani anasema ni kama vile anasema ufurahi unapopita kwenye changamoto, ufurahi unapopita kwenye majaribu, ufurahi. Kwa nini? Anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Maana kinachojaribiwa hapo ni imani. Ni kweli Mungu amekuonyesha utakuwa waziri mkuu. Jaribu kufikiri huyu jamaa aliyekuwa anakuambia hapa Legson Kayira. Ni kweli anataka kuwa kiongozi mkubwa katika nchi. Lakini ilimlazimu atembee kilomita zaidi ya 1000. Alikuwa anapita hapo, kuna wakati anakosa chakula, kuna wakati hana maji, kuna wakati hana pa kulala. Lakini bado jamaa alistahimili. Lengo lake ni kwamba afikie ile ndoto. Hakuna mtu Mungu amewahi kuweka ndoto kubwa ndani yake alafu akaifikia bila kupitia hicho kipindi. Ukisoma ule mstari wa 4 anasema hivi: saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu. Maana lengo la hiyo trial, mtu yeyote ambaye anapita kwenye hicho kipindi kigumu akatokea upande wa pili salama, hao ni watu ambao waga wanakuwa wamekua, imani yao imeshajaribiwa, wanakuwa very strong na wanakuwa wako tayari kwa ajili ya kubeba kile ambacho kiko upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Ni lazima utaandaliwa, mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna ndoto kubwa Mungu ameweka ndani yako, nikuhakikishie tu, kuna wakati utapitia nyakati ngumu. Kuna wakati utapitia nyakati ngumu. Kuna wakati utapitia vipindi vigumu. Na ni lazima ukubali kupita hapo, kwa sababu ukipita hapo, ukishavuka hapo, kuna kitu kitakuwa kimejengeka ndani yako. Yaani Mungu atakuwa ameshakuandaa. Mungu anampitisha Yusufu kwa Potifa, anampitisha Yusufu gerezani. Mungu anamuandaa, anamjengea Yusufu vitu vitakavyomwezesha kuja kusimama kwenye ile nafasi ambayo alikuwa amemkusudia. Hakuna. Unahitaji uvumilivu, unahitaji ustahimilivu. Mungu anakuonyesha utakuwa mfanya biashara mkubwa. Nataka nikwambie, kuna wakati utafanya biashara itabuma, utafanya biashara itashindwa, unaweza kufanya ya kwanza ikashindwa, ukafanya ya pili ikashindwa, ukafanya ya tatu ikashindwa, ya 10 ndio inakuja kutoboa. Usipokuwa mvumilivu, usipokuwa na ustahimilivu, utakata tamaa, utasema yale yatakuwa ilikuwa ni mawazo yangu. Utaacha, utaanza kutafuta kingine, unaacha ile ndoto ambayo Mungu alikuonyesha. Na ndio kitu ambacho kilitokea kwa wana wa Israeli walipoanza kupitia zile changamoto. Wanafika wakati hawana maji, wanafika wakati hawana chakula. Wakaanza kuambia kina. Na wale baadaye walipopokea ile taarifa ya kuhusu mambo yaliyopo Kanaani, wakasema oya, tuchague kiongozi turudi wapi? Wako tayari kurudi utumwani kuliko kuvumilia hichi kipindi cha jangwa ili wakaingie kwenye nchi ya maziwa na asali. Ndoto yako ni sawa na ile nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini ni lazima ukubali kupita jangwani.
Yaani hiyo kama haijaja uwe na uhakika itakuja. Ni vipindi ambavyo Mungu huwa anawapitisha watu wake kwa ajili ya kuwatengeneza. Huwa anavipitisha watu wake kwa ajili ya kuwatengeneza, kuwafinyanga watu wake, kuendelea kuimarisha ile imani iliyoko ndani yao. Mungu anawapima. Ni lazima mtu wa Mungu, kama kuna ndoto kubwa Mungu ameweka ndani yako, jiandae kustahimili na kuvumilia vipindi vigumu, kwa sababu lazima utapitishwa hapo. Lakini jambo la nne, jenga fikra chanya. Jenga fikra chanya. Develop a positive thinking, positive mentality. Yaani Mungu anapokuonyesha ndoto kubwa, ni lazima ndani yako uamini na kufikiri kwamba hicho kitu kinafanya nini? Kinawezekana. Yaani kama Mungu amekuonyesha wewe utakuwa waziri mkuu, wewe Mungu amekuonyesha utakuwa mwalimu mkubwa, Mungu amekuweka anasema utakuwa sijui injinia wa ukubwa sijui namna gani, lazima fikra zako sasa zibadilike, ziwe zinafikiria uwezekano wa wewe kuwa huyo ambaye unamuona hapo baadaye. Shida ya watu wengi ni kwamba Mungu ameweka ndoto kubwa, lakini fikra zao haziendani na ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yao. Kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Biblia ya Kiingereza imetumia neno thinketh, maana namna anavyofikiri ndani yake ndivyo alivyo. Kwa hiyo haijalishi Mungu ameweka ndoto kubwa namna gani ndani yako, kama wewe unafikiria ndani yako kwamba huwezi, kama unafikiria ndani yako haiwezekani, ujue hiyo ndoto haitawezekana. Na unaweza ukaja ukalaumu sana ukasema, yule bwana ile ndoto hakuwa Mungu, ilikuwa ni mawazo. Ilikuwa ni ndoto imetoka kwa Mungu, lakini ni lazima kufikiri kwako kuendane na ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni lazima namna tunavyofikiri iendane.
Amen.
Unajua watu wengi waliotoka Misri, kundi lile lililotoka Misri lililokuwa linaongozwa na Musa, wengi wale waliotoka Misri hawakufika Kanaani. Waliofika Kanaani, wale waliotokea Misri kabisa wakafika Kanaani ni watu wawili. Wengine hao waliofika walikuwa ni watu wale waliozaliwa hapo njiani. Kwa nini hao waliotoka Misri hawakufika Kanaani? Kufikiri kwao. Kufikiri kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kufikiri kwao. Wengine waliona kwamba kile ambacho Mungu alikuwa amewaahidi, wengine waliona kama hakiwezekani, na hasa walipopita kwenye changamoto, walipopita kwenye hivyo vipindi vigumu, walikata tamaa. Twende tukasoma ile kitabu cha Hesabu, nikuonyeshe kitu pale. Ukisoma ile kitabu cha Hesabu sura ya 13, nitasoma kutoka kuanzia ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 33. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 25 mpaka mstari wa 33. Kabla sijasoma nikuelezee kwa ufupi. Mungu alikuwa amemwambia Musa achague watu kadhaa waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani. Wale jamaa wakatoka wakaenda kule Kanaani. Na Musa aliwaambia kabisa vitu vya kwenda kuangalia. Waangalie ile miji yao imekaaje, waangalie watu wa lile eneo wakoje, na waangalie ardhi ikoje. Kwa hiyo Mungu akawapa kuangalia hivyo vitu. Mungu akawapa kuangalia hivyo vitu. Hawa jamaa wakaenda, walikuwa 12 kulingana na makabila ya Israeli. Wakaenda kule, wakaipeleleza nchi. Waliona vitu sawa kabisa, vitu vinavyofanana. Vitu vinavyofanana, na wakachukua na baadhi ya matunda wakayarejesha. Sasa angalia ripoti yao. Ndio hii sasa, wamerudi sasa wanaleta ripoti ya nchi ile walioenda kuipeleleza. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 25 mpaka 33. Neno la Mungu linasema, wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40, Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Paran huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake. Kwa hiyo wanakubaliana kabisa na kitu ambacho Mungu alifanya nini? Aliwaambia toka mwanzo, ninawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na nini? Na asali. Angalia, wakaendelea. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Caleb akawatuliza watu. Anza kusikiliza kwa makini kuanzia hapo, utaona jinsi wanavyoanza kugawanyika. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Huyu ni Caleb anasema twende, pamoja na hiyo ripoti tuliyoipata kwamba hawa jamani hodari sana, miji yao imezungushiwa maboma, kuna mijitu mikubwa ile walikuwa wanaita wa Anak, yalikuwa ni madude makubwa. Anasema kuna hao wa Anak. Caleb anasema jamani, tuipandie hiyo nchi tukaitamalaki, maana tutaweza kushinda, maana tuna uwezo wa kuwatandika wale jamaa tukaimiliki ile nchi. Lakini angalia hao jamaa 30 mstari wa 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote waliomo tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anak waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Angalia vitu vya msingi hapa. Kwanza wamegawanyika, si ndio? Baada ya kutoa ile ripoti, Caleb akasimama akasema tuiendee ile nchi tukaitamalaki. Wale wengine wakaibuka wakasema hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kushinda. Sasa angalia, wote walienda kuipeleleza nchi, wakaona vitu sawa, vile vile vitu walivyoviona, wanakuja na ripoti mbili tofauti. Kilichofanya tofauti zao ziwe ripoti zao ziwe tofauti ni nini? Kwa sababu walichokiona walikitafakari, walikifikiri. Kwa nini? Walikitafsiri kulingana na nini? Na walichokuwa wanakiwaza kwenye akili zao. Kwa huyu mmoja anaona inawezekana tukawashinda na tukaimiliki hii nchi ambayo Mungu ametuahidi. Wengine wanasema hapana, wale watu ni hodari, wale watu ni wakubwa sana. Alafu angalia kitu kingine, anasema tulipowaona yale majamaa tukajiona nafsi zetu kama panzi. Jaribu kufikiri hicho kitu. Tulipokaa na wale jamaa tukajiona kama panzi. Sio kwamba wale jamaa ndio waliwaambia unajua nyinyi tunawaona kama panzi. Wao wakajiona kama nani? Kama panzi. Alafu wakatengeneza hitimisho lao kwamba na wao ndio walivyotuona sisi, lakini hatuoni mahali wakiambiwa kwamba wameonwa kama panzi. Bwana Yesu asifiwe. Shida ilikuwa ni wapi? Walichokifikiria. Kwa sababu waliona vitu sawa, vitu vile vile, kwa sababu waliambiwa mkaona hiki na hiki na hiki na hiki, wakaleta ripoti sawa, wakaleta mrejesho kwamba tumeona nchi ile nchi nzuri sana, ina maziwa na asali, wakaleta na matunda. Lakini kwa nini baadaye wanaanza kutofautiana? Kwa sababu vile walivyoviona kule, jinsi walivyovitafsiri kwenye fikra zao, kwenye akili zao, vikaanza kuwagawanya. Ndio vikawagawa wale wapelelezi 10 na wale wangapi? Wawili. Wawili ambaye ni Joshua na Caleb, wanasema jamani, tuiendee ile nchi, Mungu akipendezwa na sisi atatupa kuimiliki ile nchi. Ama jamaa wengine 10 anasema tutapigwa. Na ukisoma mpaka hiyo sura ya 14 ya kitabu cha Hesabu, utaona baadaye wale watu wakakasirika, wakataka kuwapiga wakina Musa mawe na wakina Caleb, na wakasema tuchague kiongozi turudi wapi? Misri. Hebu jaribu kufikiria. Yaani hao watu wametolewa utumwani walikokuwa wanateswa, lakini wako tayari kwa sababu Hiyo ni slavery thinking. Wako tayari kuacha nchi iliyojawa maziwa na asali, warudi wakakae utumwani kwa sababu walikuwa na uhakika wa chakula. Na ndio hivyo ambavyo watu wengi inakuwa kwa sababu ya kutokuwa na fikra chanya, kutokufikiria uwezekano wa mambo, kutokufikiria uwezekano wa kufikia ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yao. Wakifika mahali, wakipitia changamoto, wakikutana na vitu fulani, wanakata tamaa, wanatamani warudi waendelee kukaa maisha yao yale yale waliokuwa wanaishi kila siku, kuliko kupiga hatua ya kishujaa na kwenda kuishi ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwani kinachotofautishaga watu ni nini? Ni fikra. Kwa maana aonavyo nafsini mwake. Hawa jamaa wanasema tulijiona kama panzi. Kwa sababu wameshajiona kama panzi, ni ngumu sana kuwashawishi wao kwamba sio panzi, sio kama panzi, kwa sababu ndio wanachofikiria. Na ndio maana huwa na challenge watu wenzangu, nawaambia, unajua watu wenye ngozi nyeusi tuna matatizo sana. Akishamuona mwenye ngozi nyeupe anajianza kujiona kama yeye ni nani? Ni inferior. We think these people are smarter than us. Lakini kwenye maandiko Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Maana hizi rangi hizi jamani zinazotofautisha sio kwamba zinatufanya mwenye rangi fulani aonekane kuwa ni inferior kuliko mwingine. Hii ni difference tu ambayo Mungu ameiweka ya kawaida. Lakini wakichukua pafu langu wakamwekea mwenye ngozi nyeupe litafanya kazi. Wakichukua hili langu wakamwekea mwenye ngozi nyeupe litafanya kazi. This is just a color. Kwa nini tunafikiria kwamba sisi hatuwezi kufanya vitu wanavyovifanya? Na hichi ndo kampeni kubwa tunayohitaji Afrika. Watu wabadilishwe namna wanavyofikiri. Tumekuwa dependent sana kwa wenzetu kwa sababu hatufikirii, hatuamini kwamba na sisi tunaweza kufanya vitu vikubwa.
Amina.
Thinking ndio shida. Tunavyofikiri ndio shida. Mtumishi wa Mungu David Oyedepo wakati anajenga lile kanisa ambalo lina capacity ya kuchukua watu karibia 50,000. Lile kanisa lina capacity hiyo, lakini halina nguzo yoyote pale katikati. Anasema alienda huko nchi za wenzetu, alienda Ujerumani, akatafuta maengineer, akawaambia nataka jengo la namna hii lisiwe na nani pale katikati, akamwambia hiyo haiwezekani. Akaachana nao. Akaenda kutafuta wengine, nao wakasema haiwezekani. Akasema lakini kitu ndicho nilichoonyeshwa. Mpaka anakuja kupata watu. Na waliokuja kufanya hicho kitu walikuwa ni Waafrika. That means ndani yetu kuna uwezo wa kufanya hivi vitu. Lakini kwa sababu ndani yetu tunafikiria kama hawa jamaa wapelelezi 10 kwamba we cannot do it, ndio kinachotuwekea limit, kinatufanya tuendelee kuwa dependent kwa watu wengine. Jamani, kama Mungu ameweka ndoto kubwa ndani yako, lazima unafikiria, uwe na fikra chanya, uone uwezekano, uone possibility ya hicho kitu kuwa halisi. Kumbuka nimekuambia ndoto ni uhalisia wa maisha yako ambao bado haujawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, lazima tubadilike fikra zetu. Lazima tubadilishe fikra zetu. Ukitaka kubadilisha namna unavyofikiri, fanya haya mambo matatu. Inawezekana ukawa na mengine, lakini ukitaka kubadilisha namna unavyofikiri, badilisha mambo matatu. Jambo la kwanza, tafuta maarifa. Tafuta maarifa. Unavyoendelea kupata maarifa, ndivyo ambavyo kufikiri kwako kunabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kupata maarifa, unapoendelea kumjua Mungu, unapoendelea kusoma vitabu mbalimbali juu ya vile vitu ambavyo unaviona kwa habari ya maisha yako ya baadaye, ndivyo ambavyo kufikiri kwako kunabadilika. Jambo la pili, badilisha vitu unavyosikia. Kuna watu wengi sana ambao wangeweza kabisa kuingia nchi ya Kanaani, lakini kwa sababu walikubali kusikia ripoti ya wale wapelelezi 10, wengi wao walifia njiani. Walikuwa na maamuzi ya kufanya, aidha wamsikilize Joshua na Caleb ama wasikilize wale wapelelezi 10. Na ndio maana Yesu kuna wakati fulani anawaambia wanafunzi wake, anasema angalieni mnavyosikia. Be careful with what you hear. Kwa sababu vitu unavyosikia, maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. Maana unachokisikia Kitakujengea imani fulani ndani yako. Ukiwa unasikiliza kila siku watu wanaoshindwa, wanaokuambia haiwezekani, wanaokuambia hiki kitu hakijawahi kufanyika, wanaokuambia sijui nini, utakata tamaa na utaishia hapo. Lakini kumbe una uwezo wa kufanya hicho kitu. Dr. Bernard Carson anasema kuna wakati ambao alitakiwa kufanyia operation mama mmoja, yule mama alikuwa na ujauzito. Uweze kutimiza ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ili uweze kutimiza ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ni ya tatu. Naomba nirudie kuzitaja, inawezekana kuna wengine wamechelewa. Ya kwanza nilisema ijue ndoto yako. Inawezekana kuna watu wamechelewa, wamemisi hiyo. Ya kwanza nilisema ijue ndoto yako. Nikasema huwezi kutimiza ndoto usiyoijua. Ya pili nikasema lazima utoke kwenye comfort zone. Lazima utoke kwenye comfort zone. Nikasema lazima Mungu atakusukuma kutoka kwenye yale maeneo ambayo umeyazoea ama mazingira ambayo umeyazoea, kuacha kufanya vitu kwa mazoea. Lakini ya tatu nikasema jiandae kuvumilia ama kustahimili nyakati ngumu. Nikasema mtu yeyote mwenye ndoto kubwa lazima kuna vipindi vigumu ambavyo atavipitia. Ya nne ndio hii tulikuwa tunaiangalia, nikasema jenga fikra chanya. Jenga fikra chanya. Lazima uwe a positive thinker, possibility thinker. Uwe unafikiria kwamba haya mambo yanawezekana. Kwa hii nyingine ndio tulikuwa tunaendelea hapa, nadhani ni ya tano. Inasema weka bidii. Weka bidii katika vile unavyofanya. Weka bidii katika vile unavyovifanya. Nitakusomea maandiko mengi sana hapa. Weka bidii. Lazima ufanye vitu kwa bidii, ndipo utaweza kutimiza ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Tuna vijana wengi sana ambao wana ndoto kubwa. Unasikia mwanafunzi anasema nina ndoto ya kuwa si daktari, nina ndoto ya kuwa engineer, nina ndoto ya kuwa nani, lakini hasomi. Kuna wengine hawataki kusoma, alafu muda wote wako wanashandalize. Rabo shakarimanda kandarabaseke riko sekirimanda ya wananena kwa lugha mpaka moto unashuka. Lakini mtu wa Mungu usiposoma hautafaulu. Tuombe, lakini pia tufanye nini? Tufanye kazi, tufanye vitu tunavyotakiwa kufanya kwa bidii. Kama wewe ni mfanyabiashara na Mungu anakuonyesha utakuwa mfanyabiashara mkubwa, weka bidii kwenye hiyo biashara ndogo ulionayo sasa hivi. Weka bidii. Si mnafahamu Bakhresa? Bakhresa wanasema alianzaga tu, alikuwa anashona viatu sijui. Baadaye akaanza sijui kuuza nini, lakini sasa hivi Bakhresa akiweka mgomo hii nchi kuna vitu vingi sana vitakwama. Kwa sababu kuna vitu vingi sana tunamtegemea, lakini alianzia huko chini. Juzi niliwaambia hapa kuhusu Superfeo. Superfeo anasema alianza na mtaji wa 20,000. Sasa hivi ni bilionea. Bidii. Sasa hivi jamani bilionea, lakini anakwambia analalaga saa 7, saa 11, saa 10 yuko macho. Sasa kuna wale wakina sisi. Jamani, bidii. Kama wewe ni mwanafunzi, Mungu amekuonyesha unaenda mahali, weka bidii kwenye masomo yako. Weka bidii kwenye masomo yako. Huko wewe ni mfanyakazi sehemu fulani, weka bidii kwenye hiyo kazi. Weka bidii kwenye hiyo kazi. Yusufu alipoenda akauzwa kwa Potifa, alikuwa anafanya kazi kwa bidii na kila alichopewa kufanya kilikuwa kinafanikiwa. Na yule jamaa alipoona huyu jamaa kila anachompa kinafanikiwa, kila anachompa kinafanikiwa, akasema huyu sasa ndo awe kiongozi the top. Ninataka nikuhakikishie, Yusufu alipofika pale lazima kulikuwa kuna wafanyakazi wengine wengi. Kwa nini Yusufu amefika ndani ya muda mfupi anapandishwa pale juu? Bidii na uaminifu alikuwa nao. Kila alichopewa kufanya kilifanikiwa. Baraka za Mungu zilikuwa hapo, Mungu alikuwa pamoja naye, lakini lazima na yeye alifanya kwa bidii, ndipo akaweza kuitimiza ile ndoto. Nehemia alirudi Yerusalemu akiwa na ndoto ya kujenga ukuta na kuimarisha maisha, kuboresha maisha ya wale watu. Lakini alisema sisi tunaingia kujenga na Mungu atafanya nini? Atatufanikisha. Sasa kuna watu wamekazana, wanaomba, wanaomba, sijui magari yaanguke, sijui hela zianguke kutoka wapi, wanabandikiwa mikono, pokea hela. Unapokea hela inatoka wapi? Nani yule ambaye anaiangusha? Nani anayeangusha hiyo hela?
You have to work. Lazima ufanye kazi. Ukisoma kile kitabu cha Mithali, nitakusomea maandiko kadhaa kutoka kwenye kitabu cha Mithali. Halafu tutaona hapa. Huyu anaandika mtu mwenye aliyekuwa na hekima sana duniani. Nitaanza na kile kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4, anasema hivi. Nitakusomea mistari kadhaa. Mithali sura ya 10 mstari wa 4 anasema, atendaye mambo kwa ulegevu huwa maskini. Atendaye mambo kwa ulegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Maanake nikiweka bidii kwenye yale ninayoyafanya, Mungu atanitajirisha. Nikifanya mambo kwa ulegevu, nikiwa mzembe mzembe, mimi ni mwanafunzi sitaki kusoma kwa bidii. Mimi ni mfanyabiashara siweki bidii kwenye biashara yangu. Mimi ni mfanyakazi mahali siweki bidii kwenye kufanya ile kazi. Anasema afanyaye mikono kwa ulegevu, afanyaye kazi kwa mikono ya ulegevu huwa maskini, bali mkono wa aliye na bidii hutajirishwa. Angalia tena kitabu hicho cha Mithali sura ya 12 mstari wa 24, anasema hivi. Anasema Mithali 12 mstari wa 24, anasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Aya, Mithali 14 mstari wa 23. Mithali 14 mstari wa 23 anasema hivi, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kupiga maneno, kupiga maneno, kupiga maneno, ufanye kazi, utaambulia patupu, si ndio? Lakini katika kila kazi mna faida. Maana mtu yoyote anayefanya kazi fulani ana faida. Na kwenye Waefeso Paulo anaagiza, anasema hata aliyekuwa mwizi aache kuiba na afanye kazi ili awe na kitu cha kumpa mwenye uhitaji. Lazima tufanye kazi, watu wa Mungu. Niliwaambia pia ile siku ya kwanza, kati ya vitu vya kwanza kabisa ambavyo Mungu alimpa Adam ni kazi. Kuna watu wanafikiri kazi ni laana. Jamani, kazi sio laana. Kazi sio laana. Kazi alipewa Adam, akaambiwa wewe bwana, Mungu maana akasema Mungu akamchukua akamweka bustanini ili ailime na kuitunza. Kuna watu wanafikiri kulima ni laana. Jamani, kulima sio laana, ni kazi Mungu alitoa toka mwanzoni. Kilichobadilika baada ya Adam na Hawa kuanguka, kilichobadilika ni mazingira ya kazi. Ile ardhi, ile nchi ikalaaniwa. Maana ni lazima usweti wewe ndio uzalishe. Bila kusweti utakufa na njaa. Kazi sio laana. Na ndio maana Paulo anawaagiza Wathesalonike, anawaambia asiyefanya kazi na asifanye asile. Asiyefanya kazi na asile. Mithali 22. Nimalizie na hii. Mithali 22 mstari ule wa 29. Mithali 22 mstari wa 29 anasema hivi: je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mtu mwenye bidii atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mtu yeyote ambaye anaweka bidii katika kile anachokifanya, mtu wa Mungu lazima kuna siku atatoboa. Ni swala la muda tu. Nasema ni swala la muda. Lakini ukiweka bidii kwenye kile unachokifanya, kuna siku utatoboa.
Amen.
Lakini ukifanya mambo kwa ulegevu, maandiko yanasema portion yako itakuwa ni umaskini. Haijalishi unafanya nini, mtu wa Mungu, weka bidii kwenye hicho unachokifanya. Weka bidii kwenye hicho unachokifanya. Na nizungumze na vijana hapa, vijana wenzangu. Unajua vijana wengi hatufanyi kazi kwa bidii. Vijana wengi hatufanyi kazi kwa bidii. Unaambia kwani hujafanya hichi? Ah, hajanilipa. Siku moja nilikuwa kwenye conference moja. Akasimama, of course ilifika kuna wakati fulani waliruhusu sasa, like kulikuwa na mlango huko wazi wa watu kuzungumza.
Akasimama mama mmoja, anataka na kampuni yake, ameajiri watu kadhaa. Akasema, sasa hivi mimi binafsi siajiri vijana. Kwa nini siajiri vijana? Kwa sababu vijana unashangaa amefika saa 1 amefungulia movie kwenye kompyuta pale, baba amekaa anakula movie. Sasa anafanya kazi saa ngapi? Kama saa 1 ameshafika amekaa kwenye movie. Vijana nao wakanyanyuka. Why you can't tell something like that? Sio vijana, anajua kweli sio vijana wote, lakini vijana wengi hatuweki bidii, lakini tuna ndoto kubwa, na ndio maana wengi tunaishia kuwa wezi. Wengi tunaishia kuwa wapiga rushwa. Kwa nini? Kwa sababu we don't want to invest, hatutaki kuweka bidii kwenye kazi. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wakuu, atasimama mbele ya watu wenye cheo. Weka bidii. Wewe ni mwimbaji, weka bidii kwenye uimbaji. Wewe ni mwanafunzi, weka bidii kwenye masomo. Wewe ni mfanyabiashara, weka bidii kwenye biashara. Wewe ni mfanyakazi, weka bidii kwenye kazi. Wewe ni mchungaji, weka bidii hapo. Kila mmoja ni lazima afanye kazi kwa bidii, na Mungu huwa anabariki kazi za mikono ya watu. Mwanafunzi anayesoma kwa bidii atafaulu. Mkulima anayelima kwa bidii atavuna. Najua kuna vipindi vitakuja atalima, inawezekana asivune kama alivyotarajia, lakini Mungu huwa anabariki. Anayeandika hichi kitu, anaye inspire, anayeweka huu ndani ya Sulemani kuandika hichi kitu, na akasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Alikuwa adanganya. Danieli kule Babeli ugenini, jamaa alibaki kuwa kiongozi wa juu kwenye awamu zaidi ya 3 za viongozi. Kwa nini? Nenda kasome kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale utaona. Wale jamaa walitaka kumtengenezea kesi Danieli ili mfalme asimteue kuwa kiongozi wa juu. Wakaenda wakatafuta, wakaenda kupekua mafaili kuangalia jinsi anavyofanya kazi, wakatafuta si wapi, hawakuona kosa la kumshtaki nalo. Jamani, alikuwa anapigi rushwa, anapiga kazi kwa bidii, hakuna sehemu anafanya vitu kwa ulegevu. Wakasema, huyu jamaa sehemu pekee tutakayomkamata ni kwenye issue zinazohusiana na mahusiano yake na nani? Na Mungu. Lakini kwenye kazi hatuna cha kusema. Yusufu anaenda kuwa waziri mkuu. Jaribu kufikiri, amekuwa waziri mkuu, alikuwa na uwezo wa kukaa tu pale kwenye ofisi yake akaanza kuagiza, haya, kijiji cha Matai mkusanye mahindi tani 3000 sijui wapi, lakini maandiko yanasema akatoka ofisini mwenyewe akaanza kuzunguka anakusanya chakula. Kuna watu wakishakuwa appointed tu wakapewa vile vitu vya kuzunguka. Wakapewa vitu vya kuzunguka, wanakaa tu pale chwa, wanaagiza hadi chai, naomba niletee maji ya kunywa, wamekaa tu wanazunguka namna hii. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Jamani, tuweke bidii kwenye vitu tunavyofanya, na ipo siku tutaketi na watu wakuu. Kuna watu utakuja kukaa nao siku moja na utajiuliza, Mungu, hivi ni mimi ndo nakaa na hawa watu? Mungu, ni mimi ndo nakaa na mawaziri hapa tunajadiliana? Ni mimi Mungu ndo nakaa na hawa watumishi wakubwa wa Mungu tunakaa tunazungumza? Alafu utarudi magotini kumshukuru Mungu. Yusufu anatoka gerezani kwenda ikulu. Hebu check hiyo transition, yaani ikulu, gerezani kwenda wapi? Ikulu. Nelson Mandela anatoka gerezani anaenda wapi? Ikulu. Wakina Danieli nchi za wako ugenini nako walichukuliwa kama watumwa. Jamaa anakuwa kiongozi wa juu kabisa. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Na ninakuombea wewe unayenisikiliza, siku moja Mungu akuketishe na wakuu. Mungu akuketishe na wakuu. Mungu akuketishe na wakuu. Alafu utakaa utasema, hivi ni mimi huyu ndio nayekaa na hao watu?
Shall come to pass katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na itakuwa.
Amen.
Haijalishi kwenu hakuna mtu aliyewahi kuvuka la saba, haijalishi kwenu hakuna aliyewahi kuvuka form 4, wewe utakuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Mungu atakuketisha na watu wakubwa.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza kaniconvince kinyume na hicho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa nawaambia watu hapa niko mwanzo, yani hapa niko hatua za mwanzoni sana. There is somewhere Mungu ananipeleka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo haijalishi walionitangulia walifika wapi. Wao walifika walipofika, Mungu ana kitu cha tofauti kabisa kwako.
Amen.
Na mtu wa Mungu haijalishi muonekano wako. Samueli alipofika kwa mzee Yese, akamwambia hebu pitisha vijana wako hapa. Mungu ameniambia kuna mfalme hapa. Likapita jamaa la kwanza liko safi na suti yake pale. Chwa. Samueli akalipomwona akasema ndo huyu. Mungu akamwambia hapana. Akapita wa pili, chwa. Mungu akamwambia hapana. Watatu, wanne, watano. Mzee akamuuliza, Samueli akamuuliza mzee, hawa ndio vijana wako pekee? Akamwambia, nimekumbuka kuna kajamaa kamoja kachafu kachafu kapo kanachunga kondoo. Akamwambia aisee, hatutakaa kula hapo mpaka huyo jamaa amefika. Wakaenda wakachunga jamaa kana pengine kananuka na harufu za kondoo. Kanafika pale, Mungu anamwambia huyu ndo mwenyewe. Mpake mafuta kwa mfalme. Hebu jaribu kufikiri tu kwanza ndugu zake walibaki wanatazama nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alikuwa na bidii hata katika kuchunga kondoo. Hakuruhusu kondoo yoyote apotee bure.
Amen.
Ndio maana alikuwa anapambana na magugu, anapambana na masimba. Nini? Anataka kuchunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu haijalishi Mungu ameweka ndoto kubwa namna gani. Ukishaanza kuwa mpigaji. Vijana wenzangu, tusiwe wapigaji huko. Kuna hela imekaa vibaya pale ofisini, pafu umeshaweka mfukoni. Tuwe waaminifu. Mungu atatufikisha mahali. Kuna kitu kimoja ambacho kila siku waga nakitafakari na namwambia Mungu, nifanye niwe mtu wa namna hii. Mungu alimwahidi Ibrahim ya kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa. Akamwambia, akasema jina lake atalifanya kuwa kubwa. Na Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba kupitia yeye mataifa yatafanya nini? Yatabarikiwa. Sasa angalia, Ibrahim baada ya baadhi, kuna wafalme kama watano hivi waliungana wakaenda wakapigana na wafalme wa Sodoma na Gomora. Walipowapiga wale jamaa wafalme wa Sodoma na Gomora, wakawabeba watu, wakabeba pamoja na nani? Na Lutu. Si ndio? Wakawabeba. Ibrahim akakusanya watu wake kama 300, akaenda akapigana nao. Sasa ukishapigana wale jamaa walikuwa wamebeba mali nyingi sana. Lakini akawapiga wale majamaa wakakimbia, wakaziacha zile mali zote. Mfalme wa Sodoma na Gomora alipokuja, akamwambia Ibrahim, mimi naomba tu watu wangu hizo mali zote chukua. Ibrahim akamwambia sitachukua chochote. Sitachukua chochote isipokuwa hicho ambacho watu wangu wamefanya nini? Wamechukua. Usije ukasema mimi nimemfanya Ibrahim kuwa tajiri. Huyu ni mtu ambaye imani yake ameiweka katika Mungu aliyekuwa amemwambia kile atakachokifanya. Kama Mungu amekuonyesha atakufanya kuwa mtu fulani, usianze kutafuta alternative za kwako. Usimsaidie Mungu kukufanya vile anavyotaka wewe. Kama Sara alivyomsaidia, akataka msaidie Mungu. Mungu umesema utanipa uzao. Mbona naona kama hauko serious, unachelewa. Mzee, kuna huyu kijakazi hapa. Pale alafu bado amepata yule mtoto, Mungu anamwambia kupitia Sara nitakupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu na Mungu atafanya yale aliyoyakusudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la mwisho unalotakiwa kufanya ili uweze kuitimiza na kuishi ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, hakikisha upo mahali sahihi. Hakikisha upo mahali sahihi. Hakikisha upo mahali sahihi. Waafrika wengi tunaamini ili tuzitimize na kuziishi zile ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yetu, tunadhani lazima tuvuke kule tunaita ng'ambo, si ndio? Lakini swali ni kwamba, je, Mungu anataka uwe ng'ambo ukaitimize hiyo ndoto? Very important question. Kati ya swali ambalo unatakiwa unajiuliza kila siku, je, hivi hapa nilipo ndo Mungu anataka niwe?
Kwa sababu wakati mwingine tunajiamulia sisi, tunaangalia haya mazingira hapa kama ni mazuri, naenda kukaa. Je, Mungu anataka niwe hapo? Hakikisha upo mahali sahihi. Waga napenda kutumia mfano wa Isaka. Tusome kile kitabu cha Mwanzo. Tusome kile kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Nataka nikuonyeshe kitu pale. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Alafu nitaruka nitaenda kusoma ule mstari wa 12. Maandiko anasema kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu nitasoma pia na ule wa 12. Anasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Kwa hiyo Isaka akakaa kwenye ile nchi ya Gerari. Angalia mstari wa 12. Maandiko anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Mstari wa 13. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana. Mstari wa 14. Akawa na mali ya kondoo na ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na njaa katika nchi ile. Yusufu akataka nani? Isaka akataka kuondoka aende Misri. Kwa sababu kama Mungu anamwambia usiende Misri, maana Mungu alikuwa anajua Isaka anataka aende wapi? Misri. Inawezekana Misri kulikuwa na chakula cha kutosha, hakukuwa na njaa, hakukuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo Isaka kwa mawazo ya kibinadamu, huku kwetu jamani kuna njaa, niende Misri, inawezekana huko kuna chakula cha kutosha. Alafu Mungu anamtokea anamwambia, kijana, usiende wapi? Usiende Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Maana kila mmoja wetu hapa kuna mahali ambapo Mungu anataka awe katika wakati fulani, lakini kuna sehemu tunakuwa kwa kujiamulia sisi, kama Isaka alivyotaka kwenda Misri. Maana ni muhimu pia tukawa tunamuuliza Mungu, Mungu, hivi hapa nilipo ndo nataka niwe? Sio tu kwa habari ya mkoa, sio tu kwa habari ya mji, lakini wakati mwingine hata ofisi ambazo tupo. Je, Mungu anataka uwe hapo? Does God want you to be there? Sasa angalia, Isaka hakwenda Misri, akakaa mahali ambapo Mungu alimwambia. Alafu mwaka huo akapanda, akapata mara 100 zaidi ya kile alichokipanda. Alafu maandiko yanasema akawa tajiri, akawa mtu mkuu. Angeenda Misri, unadhani hicho kitu kingetokea? Kisingetokea. Kwa ni lazima pia tuwe na watu wa kumuuliza Mungu, God, do you want me to be here? Where do you want me to be? Sio kila sehemu, kwa sababu wengine wanaenda. Nilikuwa nawaambia, kuna watu nilikuwa nawaambia, sio kwa sababu watu wanatoka sehemu fulani wanaenda sehemu fulani, maanake na wewe utoke hapo uende huko. Msikilize Mungu. Inawezekana wakati huo kuna watu walianza kutoka huko wakawa wanaenda Misri, wanatoka huko wanaenda Misri, na jamaa naye akataka afuate aende Misri. Mungu akamwambia usiende Misri, kaa katika nchi nitakayokuamuru. The question is, je, wewe unayenisikiliza hapo ulipo ndo Mungu anataka uwe? Kwa sababu mafanikio yako, kutimizwa kwa ndoto yako, ni lazima pia uwe mahali sahihi. Mungu ilibidi amhamishe Yusufu kutoka kwao kumpeleka Misri, kwa sababu sehemu pekee ambapo ndoto yake ingetimia ni wapi jamani? Ni Misri. Kwa lazima pia Mungu amsaidie pale kufanya fanya mambo. Wale majamaa wakajua wao wamemuuza. Yusufu mwenyewe pengine mwanzoni alikuwa anahuzunika, lakini baadaye unakuja kusikia anawaambia ndugu zake, anawaambia sio ninyi mliofanya nini? Mlionipeleka, bali ni Mungu ndio aliyenileta huku ili nihifadhi maisha ya watu. Hiyo ni understanding ya mtu ambaye anajua ya kwamba Mungu anashughulika na maisha yetu kuhakikisha ya kwamba tuko mahali anapotaka tuwe. Anasema sio ninyi mlionipeleka.
Jaribu kufikiria. Ndugu zake wenyewe wanajua kabisa, sisi ndo tuliomuuza. Hao Waishmaeli wakambeba wakaja wakamuuza huko Misri. Kwa hiyo katika kufikiri kibinadamu, wao ndo wanajua wao ndo waliofanya nini? Waliompeleka, si ndo waliomuuza yule jamaa akaenda akauzwa na Waishmaeli kule Misri. Kwa kibinadamu inaonekana kwamba Waishmaeli ama hawa jamaa ndugu zake na hawa Waishmaeli ndio waliohusika kumpeleka Yusufu Misri. Lakini Yusufu anawaambia sio ninyi mlionileta hapa, ni Mungu alikuwa ananileta, alikuwa ananiposition nikae sehemu ambapo ile ndoto aliyonionyesha nikiwa na miaka 17 iwe dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunahitaji kumuuliza Mungu. Kuna wakati Mungu mwenyewe atafanya vitu katika namna ambayo tulikuwa tutarajii, alafu tutajikuta tuko sehemu tulizokuwa tunatakiwa kuwa. Lakini pia lazima sisi tujenge utaratibu wa kumuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsikiliza siku moja Mwalimu Christopher Mwakasege. Anasema kuna wakati fulani alipata ofa nzuri sana, ofa nono, kwenda kukaa huko kwa wenzetu. Lakini Mungu akamwambia hapana, usiende. Mchungaji David Oyedepo anasema wakati anaanza ministry walikuwa wanamuita wanamwambia, achana na huko Afrika, njoo uanzishe hiyo huduma huko. Akamwambia no. Divine positioning. Anasema Mungu ameniambia ni kae Afrika, kwa sababu huku ndiko ambako ninachotakiwa kukifanya kipo. This is the place that where God wants me to do this. Kuna watu hapa tukipata offer, hey, umepata ofa kwenda Amerika, mtumishi, utamuuliza Mungu mara mbili mbili. Unaogopa Mungu atakataa eti? Unaogopa Mungu atakwambia, alafu na wewe ndio unaona kabisa ndio mtoko wa kwanza. Ndio mtoko wa kwanza. Kwa hiyo jamani, lazima tujenge utaratibu wa kumuuliza Mungu. You have to be at the right place kuweza kutimiza ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa sababu kama Mungu ameweka ndoto yako utaitimiza Tanzania. Ukienda Marekani, ukienda Korea, ukienda Australia utakuwa frustrated. Kwa sababu hiyo ndoto haitatimia. Kwa sababu kama Mungu ameweka ndoto yako itimie Tanzania, maana msaada wako wote, material resources zote unazozihitaji kuitimiza hiyo ndoto ameziweka wapi jamani? Tanzania. Wewe umejikimbiza hapa, umeona wenzako wanakimbilia Australia, umesikia wenzako wanaenda China, na wewe ukakimbilia China, na wewe ukakimbilia Australia, unapishana na gari la mshahara. Divine positioning. Ngoja nikupe ka ushuhuda kafupi jinsi Mungu alivyonikutanisha na mke wangu. Mimi nilipomaliza intern, yule mwaka wa mazoezi kwenye udaktari, ukisoma ile miaka 5 ukimaliza, unatakiwa uende mwaka mmoja wa kujifunza kwa vitendo, tunaita internship. Nilipomaliza internship nikaanza kujitolea pale pale hospitali ya Muhimbili. Nikakaa kama miezi 3 hivi. Nikakaa miezi 3. Nikaona walikuwa hawanilipi chochote. Nikaona mfuko wangu unaendelea kuisha, akiba yangu inaendelea kuisha. Vipi? Nikapata kazi sehemu fulani. Nikawa nimeitwa sehemu fulani. Nikamwambia jamani, hey, kuna kazi huku bwana. Kama unaweza kuja huku bwana, njoo. Nikamwambia hebu naomba nipate muda wa kuomba kidogo. Nikaomba. Na kama siku ngapi nimekaa kimya tu. Nikawa naomba Mungu, naomba Mungu. Baadaye siku moja kikanituma tu kumuuliza mtu fulani, nikasema nimpigie nimuombe ushauri. Nilipoongea naye akaniambia, "Aisee dogo, nenda." Basi nikaacha pale nilipokuwa najitolea Muhimbili, nikaenda huko ambako kulikuwa na hiyo nafasi. Nikaenda nikafanya interview, bahati nzuri baada ya wiki kadhaa nikawa nimepata hiyo kazi. Nimepata kazi hiyo wiki ya kwanza niliyokaa. Mke wangu alikuwa anafanya kazi redioni. Sasa wakawa wamemwalika mkuu wangu wa idara aende akafanye kipindi cha afya kwenye hiyo redio. Sasa mkuu wangu wa idara akawa busy. Sasa alikuwa pia ni rafiki yangu, akaniambia, "Ah, sawa, kuna hii nafasi bwana, kulikuwa kuna hichi. Nilikuwa nimeitwa mimi sina nafasi, unaweza kwenda?" Nikasema ndio, nikaenda. Kwenda ndo nakuta mahosti wa kipindi ni mke wangu, alikuwa kuna binti mwingine, walikuwa na binti wengine wawili. Ndio hapo contact ilipoanzia. Sasa nikashangaa pia, nikajikuta nimepata nafasi hapo, nilifanya vipindi mfululizo karibia wiki 4 sijui ngapi. Nikaanza kumuuliza Mungu. Kwenye redio mfululizo wiki 4.
Kwani hakuna watu wengine wa kufanya hivyo? Nikaanza kumuuliza Mungu, vipi? Mungu vipi? Sasa tukate story short, ndo huko nilikokutana na mke wangu.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ningekomaa kuendelea kubaki Muhimbili, nina mashaka kama ningepata hiyo nafasi ya kwenda redioni. Divine positioning. Mungu anakupeleka mahali wakati mwingine kwa namna usiyodhania. Mungu anakupeleka mahali ambapo atakusaidia au utapata msaada wa kutimiza kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jamani, issue za position ni kitu muhimu. Divine positioning. Make sure hata Mungu, hata Habakuki kwenye kitabu cha Habakuki anasema nami nitasimama. Ngoja nisome, nadhani ni Habakuki ile Habakuki 2 anasema nami nitasimama. Ukisoma ile Habakuki 2 mstari wa kwanza anasema nami nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara niangalie ili nione atakaloniambia. Nitajiweka juu ya mnara. Anaenda kutafuta nini juu ya mnara? Mungu si anaweza, unaweza kukaa popote pale Mungu akakusemesha. Kwani Mungu anasubiria upande mnarani ndio akusemesha? Lakini kitu tunachokiona hapa ni positioning. Where do you position yourself? Siku moja Isaka ametoka ameenda, maandiko anasema alikuwa ameingia eneo fulani kama ka field ili atafakari. Wakati ameenda kule kwa mbali, akaona jamaa kama anakuja kuna watu fulani kama wanakuja hivi. Kumbe ni Rebeka ndio ushuhuda wake unakuja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Divine position. Habakuki anasema nami nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara. Juu ya mnara. Kwa nini anakaa juu ya mnara? Kwa sababu mtu aliyekaa kwenye mnara kule juu ana uwezo wa kuona vitu ambavyo wako huku chini hawezi kufanya nini? Bana, positioning. Jamani, ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako ina mahali, ina sehemu ambapo utaenda kuitimiza. Ni muhimu pia kumuuliza Mungu kama sehemu tuliyopo ndio sehemu ambayo Mungu anataka tukae. Naomba tusimame. Divine positioning. Divine positioning. Divine positioning. Divine positioning. Divine positioning. Mungu kutusaidia. Yusufu anawaambia ndugu zake, sio ninyi mlionipeleka, sio ninyi mlionileta Misri, bali ni Mungu aliyenileta hapa. Bali ni Mungu aliyenileta hapa. Mungu anamwambia Isaka, usiende Misri. Usiende Misri. Ukisoma habari ya Paulo na Silas na ndugu zake, kuna sehemu alienda wakataka kuhubiri Injili, maandiko yanasema Roho wa Mungu akawakataza. Sio kwamba wale watu walikuwa wahitaji kusikia Injili. Wakatoka pale wakaenda sehemu nyingine, wakataka kuhubiri Injili, Roho wa Kristo akafanya nini? Akawakataza. Sio kwamba wale watu hawahitaji Injili. Alafu usiku wakati wamelala, Paulo akapata maono, akasikia watu wa mahali fulani Macedonia wanamuita, wanamuomba, wanaomba msaada. Maandiko yanasema ndipo tukajua kwamba Mungu ametuita twende wapi? Macedonia. Maana hata sisi tulipokuja hapa Rukwa, Sumbawanga kuja kufanya hichi kitu, hatujaja kwa mawazo yetu wenyewe. Ni mahali tulipoelekezwa kuja. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao Mungu aliwakusudia amewafikia. Kile alichotutuma kufanya tumekifanya. Walijaribu kwenda Macedonia, walijaribu kwenda Misia, Roho akawakataza. Wakajaribu kwenda sehemu nyingine, akawakataza. Mpaka walipopata maono, mtu analia kutoka Macedonia, anawaambia njooni huku kwetu, tunahitaji msaada. Wakajua kwamba Mungu amewaita waende kule. Tutaenda kuimba wimbo wa kuabudu and then tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba. Na kama unahitaji, unadhani unahitaji maombi maalum,
Simama, nani angesimama? Umejaa neema na rehema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejaa neema, neema. E Bwana, makosa yangu kama ungehesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa ungehesabu makosa, hakuna mtu angeweza simama. Nani ume e Bwana, makosa oh, kama ungehesabu, ni nani? Ni nani? Ah, umejaa, ume ah, oh. Unaweza mpasia Bwana sauti yako ukiimba kama unge ay, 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 ay. Ni nani? Ni nani? Umejaa, ume ay, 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 ay. Hayaoni makosa kabisa.
Na uweze kutimiza kile kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Basi utafuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako.
Kwa neema yako.
Asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako ambalo umesema nami. Ninasogea kwako, ninakuomba Yesu unisamehe, unirehemu makosa yangu yote, dhambi zangu zote, uovu wote niliotenda mbele zako.
Ninakuomba Yesu, unisamehe, unirehemu makosa, dhambi zangu zote,
Nioshe kwa damu yako, nitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
nioshe kwa damu yako, nitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya dhambi.
Ee Yesu, ninakukaribisha moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Yesu, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Yesu,
Ee Yesu,
kuanzia leo ninakukaribisha ukae ndani yangu, uwe Mungu wangu nami niwe mtoto wako.
kuanzia leo ninakukaribisha ukae ndani yangu, uwe Mungu wangu, nami niwe mtoto wako.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ninamkataa shetani kazi zake zote katika jina Ee Yesu, ninakuomba futa jina langu kwenye kitabu, andika jina kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, ninakuomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Funga macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Ee Mungu, ninakushukuru, ninakutukuza na kukuinua.
Ninalibariki jina lako Jehova, maana peke yako unastahili. Ni wewe Mungu ambaye umesema kwenye neno lako ya kwamba kuna furaha na shangwe kubwa mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu na kurejea kwako. Baba, tazama watoto wako ambao siku ya leo wamerejea kwako Bwana, wameyatoa maisha yao kwako, wameyakabidhi maisha yao kwako Jehova. Nami ninajua ni furaha na shangwe kubwa, lakini pia mioyoni mwetu tumejawa na furaha kwa sababu ya maisha haya, kwa sababu ya nafsi hizi ambazo Jehova zimerudi kwako Bwana. Mungu, ninawakabidhi mikononi mwako watu wako hawa, wale walioko hapa ukumbini na wale wanaofuatilia ibada hii online. Jehova, akawajaze na Roho wako Mtakatifu, kawajaze na Roho wako Mtakatifu, kawajaze na Roho wako Mtakatifu, kawajaze na Roho wako Mtakatifu. Yes, akawe msaidizi wao, akawe mwalimu wao, akawaongoze, akawafariji ndani yao, akawafundishe na kuwatia katika kweli yote, akaendelee kuwakumbusha yale ambayo Bwana umesema nao, akawasaidie kuishi maisha mapya. Maana maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Baba, watoto wako hawa ambao wameyakabidhi maisha yao kwako Jehova, wamefanyika kuwa viumbe wapya, wamefanyika kuwa viumbe vipya. Neema yako Jehova ikawafunike, Roho wako Mtakatifu akawazamie, nguvu za giza zisiwe na nafasi tena. Maana maandiko yanasema ulipotuokoa ulitutoa katika ufalme wa giza, ulitutoa katika nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Jehova, siku ya leo umewahamisha watoto wako hawa kutoka ufalme wa giza, kutoka nguvu za giza, umewaingiza katika.
Nzuri sana, Mungu awabariki, lakini Mungu ambariki sana mtumishi wake kwa kuisikia sauti ya Mungu na tuko hapa leo. Basi niwashukuru sana watu wa media, mmekuwa watu wa maana sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia siku ya kwanza tunaanza, mlikuwa pamoja nasi. Watu wa Praise and Worship Team, tulifanya mawasiliano na nyinyi tu, lakini mlianza mazoezi na mlijiandaa hata kabla tujaonana. Kwa kweli tunathamini, tukisema asante haitoshi sana, lakini mioyo yetu Mungu anaiona ina shukrani sana. Mungu awabariki sana sana sana. Asante sana watu wa media, watu wanaopiga picha. Asante pia wewe ambaye ulikuwa na ratiba nyingi sana za kufanya, lakini ukaona ngoja nichukue huu muda kwenda kujifunza kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana na mioyo yetu imejaa shukrani sana kwa ajili ya wote. Mungu awabariki sana watoto hawa, ni wachache baadhi yao nilikutana nao tu. Kuna siku nilikuwa naenda hivi nikawaambia karibuni mje mjifunze, mje na madaftari. Lakini kitu nilishangaa sana, walikuja watoto wengi na madaftari. Nikasema Mungu, siku ukitusaidia tukawa na mioyo ya watoto itakuwa rahisi sana kukuona. Walikuja na mpaka sasa unawaona hivyo, lakini nilikutana nao wachache tu nikawaambia njooni mjifunze, na walikuja. Kwa watoto, Mungu awabariki, na kile kitu Mungu ambacho amepanda ndani yenu kikakue. Bwana asifiwe. Na nyinyi mkawe impact ya generation mpya maeneo haya, mkalete revolution kubwa katika. Poteze muda, tuna kitu kidogo sana. Kuna wapendwa huko Dar es Salaam ambapo walitoa vitu kidogo sana sana, niseme tu ni nguo. Kwa hiyo tutatoa pale nyuma kwa sadaka ya watu wa Mungu ambao wametoa kwa sehemu chache tu huko ambako tulitoka, na sisi tumezibeba na tumekuja nazo kwa ajili ya kuwabariki wale zitakazowafaa. Mungu awabariki sana, tunashukuru, asanteni. Basi nifunge kwa maombi au baba una?
Amen. Bwana asifiwe. Jamani, kama ambavyo mke wangu amesema, tunawashukuru sana. Mungu awabariki watu wa praise team, watu wa vyombo, wote ambao umeweza kufika kwenye hii semina na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia online. Mungu awabariki sana. Yes.
Basi tufunge kwa maombi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa jioni ya leo ya kibali ambayo umeifanya kwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada nzuri hii ambayo umetupa kuifanya tena jioni ya leo.
Tumeweza kujifunza maneno yako. Asante Bwana kwa sababu wewe ndiye Mungu ambaye unazipa mbegu kukua, na hizi mbegu zilizopandwa ndani yetu Bwana utatusaidia na kutuwezesha zikapate kukua na zikalete matunda ambayo yatafaa katika ufalme wako. Tunarudisha heshima, shukrani mbele zako. Hatuna sehemu ya kugusa utukufu wako Bwana. Pokea heshima zote, pokea utukufu wote, kwa sababu ni wewe Bwana ambaye umesema na kuwafundisha watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo, tunapoondoka mahali hapa, amani yako iende nasi popote tuendapo Bwana, tukahisi uwepo wako juu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Lakini pia ukipenda kufanya kazi na sisi tunakukaribisha, naomba tuonane baada ya ibada, sababu hiki ni kitu endelevu. Kama ungependa kufanya kazi na sisi, kuhusika kwenye kamati kwa miaka ijayo mwakani, basi usisite kutuona hapa ili tuweze kuweka pia utaratibu mzuri. Otherwise nadhani tuendelee tu na ratiba nyingine.
Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wangu. Tulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Bwana, Mungu wangu. Tulize bahari inamheshimu nani kama sio wewe Bwana, Mungu wangu. Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wangu. Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, kwa uweza nguvu, shuka Bwana na nguvu zako ututembelee Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, kwa nguvu zako, shuka Bwana na nguvu zako ututembelee Bwana, Bwana, shuka, shuka, shuka Bwana, zako, shuka Bwana na nguvu zako tutembelee, ututembelee Bwana, Bwana, shuka. Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wangu. Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana,